FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Na mtazamaji wa FiziNews24 na msikilizaji wetu, ni kwamba tunakualika kufuata matangazo yetu ya muda huu. Tunakuwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mashariki, ambapo tunakuletea habari mbalimbali za siasa, habari za vita, habari za jamii na habari mbalimbali. Leo tuna taarifa kwamba kuna mapambano makali ambayo yameripotiwa kati ya wazalendo wa FBB huko Vilimani tarafani Fizi na waasi wa Twigwaneho. Kwa mengi tunajiunga na msemaji wa FABB ambaye atatueleza mengi zaidi. Halo, unatupata vizuri pale ulipo?
Na mtangazaji, na nashukuru kuwasiliana nasi muda kama na huu.
Hebu tuambie, kuna taarifa kwamba kumekuwa mapambano leo kati ya vikosi vyenu na waasi wa Twigwaneho, imekuwaje?
Bila shaka na mtangazaji, acha kwanza nijitambulishe. Mimi ni Stratege na Mubaka, msemaji wa kundi la CPLC Barfa BB, kundi linaloongozwa kijeshi na Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Hata hivyo ni kwamba ilikuwa mida ya saa 7 za mchana ndipo waasi wa M23 ambao na zoezi la kupora mavuno ya raia kwenye maeneo kadhaa ya nyanja za juu za tarafa ya Uvira, Fizi na Mwenga, ndipo walitamani kuelekea kwenye kijiji cha Kashologosi pembezoni mwa Kimbiangoma, tukiwa kwenye usultani wa Basimukuma, sekta ya Mtambala, tarafani Fizi. Ni kwamba waasi hao walitamani kujielekeza kwenye mashamba ya raia ili waweze kupora mimea, ndipo wazalendo wa CPLC Barfa BB, kundi linaloongozwa kijeshi naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, waliweza kuingilia kati, kwa kuwa jukumu la wazalendo ni kulinda usalama wa raia na mali yake, pia kulinda mipaka ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo isiweze kuvamiwa na manchi jirani kama jinsi Rwanda inavyokusudia. Hata hivyo, mapambano yalianzishwa muda huo na wazalendo kwa kweli wakawafurusha vilivyo waasi ambao walikuwa na nia ya kuja kupora mimea au mavuno kwenye mashamba za raia wa vijiji kadhaa pembezoni mwa Timbiangoma na kadhalika.
Lakini majuzi hapa jeshi la taifa limetoa hatua kwamba kukataza nyinyi wazalendo pamoja na FARDC kupambana na waasi, yani kusitisha kabisa mapigano kati yenu na wale wa M23 au Twigwaneho. Wewe ni kwamba nyinyi kuendelea kupigana ni kupinga hatua ya serikali, mnapigana kwa ajili ya serikali.
Sisi hatuhusishwi na mradi uliopo au makubaliano kati ya serikali ya Kongo na waasi wa magaidi wa M23. Na nilikuambia kwamba sisi hatukushambulia, bali sisi ndio tumeshambuliwa, na wakati ambapo tunashambuliwa hatuwezi tukafunga mikono, mwana mtangazaji, ni sherti tuweze kujizatiti kuangalia namna gani tunaweza kujilindia usalama sisi wenyewe kwanza, na pia kulinda usalama wa raia na mali yake, raia ambao wanaishi kando kando ya vijiji ambamo sisi wazalendo wa CPLC Barfa BB tunamiliki. Sisi hatuvunji mkataba wowote kwa kuwa hatukushambulia mtu, bali sisi ndio ambao tumeshambuliwa, na wakati ambapo tunashambuliwa ni sherti tuweze kujiimarisha ili kwamba tulinde usalama wa raia na mali yake.
Tuambie kwa sasa hali ya usalama wa raia kuna namna gani pale kwenye vijiji ambavyo vimeshambuliwa?
Kwenye kijiji cha Kashorogosi na pia Timbiangoma, usalama unaendelea kumilikiwa na wazalendo wa CPLC Barfa BB ambao ni vijana hodari walioweza kujitoa ili kuweza kumiliki vilivyo kulinda usalama wa raia na mali yake. Kwa sasa wanamiliki usalama na adui alikimbia, lakini vijana hawalali, wanaendelea kufanya doria ili kwamba waendeshe uchunguzi na wahakikishe kama adui amekimbia, kwa sababu wanamtangazaji waasi wa M23 wana tabia ya kujificha ili kwamba wapenyeze na wafikie mahali ambapo raia wasiokuwa na hatia wanafichama ili waweze kuwamalizia maisha.
Au waasi wa Twigwaneho baada ya M23 wanatoka upande gani na kuja kushambulia eneo hizo?
Wanatoka kwenye maeneo ya hapo Minembwe na wanakuja kwa kutafuta chakula, kwa sababu ni watu ambao hawafanyi kazi, hata mlimo inawashinda wanamtangazaji, na wanakuja ili kupora mavuno ya wakaaji ambao kwa kawaida wanajihusisha na shughuli za kilimo na za ufugaji, na wanapolima mimea mingi inakomea, na utafahamu kwamba mwezi huu wa Agosti mimea mingi tayari imekwisha kukauka iko mashambani. Ndio wao wanachukua fursa hii kuweza kujihusisha na tabia ya kupora mavuno ya raia. Sisi wazalendo hatukubaliani na hilo.
Wao wanakuja kutafuta kuvuna mimea ya raia. Sasa nyinyi wazalendo mnapata chakula kutoka wapi sasa?
Sisi tuko walimaji, bwana mtangazaji, sisi tuko walimaji, tuna raia ambayo iko nyuma yetu, raia tunashirikiana nao vilivyo, na raia anatupa chakula. Bwana mtangazaji, ukitawala vizuri hautakuwa na shida ya chakula. Ukitawala raia kama jinsi inavyostahili, raia atakuwa upande wako kila mara na kwa chochote ambacho unacho haja.
Inasemekana kwamba mnanyanyasa raia sana kwa kuweka makamba mahali popote manjiani, raia hawana uhuru wa kusafiri. Nyinyi ambao mmekuja kama vile wakombozi, tena mnakuwa mnanyanyasa raia kila mara. Hilo pia unasemaje msemaji?
Rugezi hakuna kamba. Rugezi utatia kamba fasi gani, bwana mtangazaji? Rugezi kunapitaka moto au gari juu utie kamba. Rugezi hakukwaki barabara ya moto, na Rugezi hakuna kamba hata yoyote. Sisi ambao tunamiliki maeneo hayo tunatumika kwa faida ya raia na hatutii kamba zozote. Kamba zinatiwa kwenye barabara nambari 5 ambapo kuna watu ambao waliingia kwenye uzalendo bila kujua kwa nini waliingia uzalendo. Bwana mtangazaji, mimi kwa upande wangu ninasema kila siku kwamba kuna uzalendo wa aina mbili, ambao waliingia porini au waliingia kwenye uzalendo hivi kuweza kulinda usalama wa raia na mali yake, ndio sisi, na kuna wazalendo wengine ambao wanaingia kwa sababu ya kupata unga, kutafuta pesa, ndio wale wanataka makamba. Lakini sisi maeneo ambamo tunamiliki hakuna makamba. Raia inaendesha shughuli zake kama kawaida, bila woga, bila wasiwasi, bila tatizo na kwa utulivu.
Matokeo ya mapambano ambayo yamepitika leo yapo namna gani upande zote?
Matokeo na subiri vyanzo ambavyo vinaendelea kufanya uchunguzi na waza mnamo masaa ambazo zitakuja tutawajia na matokeo, lakini matokeo ni kwamba waasi wa M23 ambao walikuwa wanatamani kupora mavuno ya raia waliweza kufukuzwa na wazalendo, na kwa sasa maeneo hayo yote yanamilikiwa na wazalendo wa CPLC BARFABB chini ya uongozi wake Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, ambaye ni mzalendo halisi ambaye hababaishwi na chochote na aliweza kukubali kulinda usalama wa raia na mali yake, pia kulinda mipaka ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo siku nenda inavamiwa na manchi jirani.
Kuna barua ambayo inatamba kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna baadhi ya makundi ya wazalendo toka tarafa la Fizi na Uvira wamejiunga na M23. Hizo taarifa zimekaa vipi pia?
Barua hiyo nasi pia tumeisoma kwenye mitandao ya kijamii, lakini wale ambao waliandika barua hiyo hawapendi kusema kiwazi watu walipo, lakini unajua hiyo ni mbinu ya adui ambaye anatumia mbinu ya kutaka kutugawa ili kwamba kutumia na fursa hiyo kwa kuweza kutushambulia, lakini sisi hatubabaiki na jambo lolote, tunabaki imara Na barua hiyo ni ya uongo na mtangazaji, kwa kuwa yeyote ambaye anajiita kama ni mtu wa tarafa la Fizi au tarafa la Uvira ambaye anatamani kujiunga na watu wa M23 amejitangaza rasmi na anasema mahali alipo, ili kwamba tujue kwamba ni mtu fulani anaishi mahali fulani, na labda wale ambao wangekuwa na nia kumuuliza maswali wangemtembelea kwa kumuuliza maswali, lakini ni watu ambao wanajificha. Ndio maana tunasema barua hiyo haikuandikwa Fizi ya Uvira, barua hiyo iliandikwa Bukavu, Goma, ili kwamba waweze kuangalia namna gani wanaweza kuzoofisha umoja uliopo kati ya wazalendo, ili kwamba watugawe na wachukue fursa hiyo kwa kuweza kutushambulia.
Kuna taarifa zingine kwamba kuna ng'ombe ambazo zimechukuliwa na Twigwaneho toka upande wa Lulenge na kupelekwa Minembwe. Hiyo habari unayo?
Bila shaka bwana mtangazaji, ni kwamba ng'ombe zaidi ya 250 ziliweza kuchukuliwa kwenye kijiji cha Ibumba na Bibuye, kwenye kijiji cha Nabibuye tukiwa kwenye sekta ya Lulenge tarafa la Fizi. Ng'ombe hizo ni za wakaaji wa kijiji cha Nabibuye ambazo ziliweza kuchukuliwa na waasi wa M23 na kupelekwa. Kwa sasa ng'ombe hizo zinapatikana hapo Minembwe. Bwana mtangazaji, tunasema kila siku kwamba waasi wa M23 wana nia ya kupora mali ya raia. Ndio maana ng'ombe hizo zinaporwa, kwa sababu wao hawana nia ya kubomoa nchi ya Kongo kama jinsi wanavyodanganya watu wasio na kuwa na akili. Sisi tunajua kwamba nia yao ni ya kuvamia udongo wa Kongo, ni ya kugawa nchi ya Kongo, kupora mali ya watu. Ndio maana wanaendesha vitendo hivyo vya uporaji. Ng'ombe 250 za wakaaji wasiokuwa na hatia zimeporwa na zote kwa sasa zinapatikana hapo Minembwe. Raia inaendelea kulalama kwa sababu ya kitendo hicho, kwa sababu ni watu ambao walikuja kwa kuangamiza raia.
Tuseme wazalendo mmeshindwa nguvu mpaka ng'ombe zimepelekwa Minembwe.
Hatukushindwa nguvu na mtangazaji. Ng'ombe hizo zimechukuliwa, ilikuwa mida ya saa 7 za usiku na Wanyarwanda wa hapo Minembwe, Kawela, Kivumu, Luemba ni watoto wa maeneo hayo na wanajua njia zote, ndio maana walitumia fursa hiyo kwa kuiba mali ya raia.
Na una ujumbe kwa raia wote wa tarafa la Fizi kulingana na mapambano ambayo yanaendelea huko nyanja za milimani tarafani Fizi?
Ujumbe kwa raia wa tarafa la Fizi ni kwamba wawe nyuma ya wazalendo. Wazalendo wana jukumu la kulinda usalama wa raia na mali yake. Raia wote wa Fizi watumainie wazalendo pekee ndio walijitoa kwa kuweza kulinda usalama wa raia na mali yake. Raia wote wawe nyuma yetu na waweze kutusapoti katika kila hali, kwa sababu sisi hatutaweza kuwaachilia, kwa sababu tunajua kama wazalendo wakiachilia raia, raia yote itaangamia na mali ya raia yote itaporwa. Maana tunajitoa kwa hali na mali ili kwamba tuweze kulinda usalama wa raia na mali yake.
Tunashukuru sana kwa muda wako kiongozi.
Asante sana bwana mtangazaji, nasi pia tunakushukuru kwa kuweza kuwasiliana nasi kama na hivi.
Asante sana, ni mpaka hapo ni mwisho kabisa wa mazungumzo yetu kati ya msemaji wa FABB toka huko sehemu za nyanja za milimani tarafani Fizi, ambaye amekuambia marefu kutokana na mapambano ambayo yameshuhudiwa eneo hilo. Hii ni Fizi News 24, mpenzi msikilizaji, endelea kusikiliza matangazo yetu.
FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.